Twende kwenye neno la Mungu, tusome neno la Bwana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 40 hadi 47. Neno la Mungu linasema, akawashuhudia, yani Petro, kwa maneno mengi mengi mengine mengi sana, na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliopokea neno lake wakabatizwa. Na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Sema kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Tuombe. Bwana, utubariki kwa neno hili. Neno hili likatuhuishe, neno hili likatuongoze, neno hili likatutie moyo, na neno lako likatusimamie na kutupa mianzo mipya katika jina la Yesu. Na kushukuru kwa sababu wewe utasimama na mimi mwanzo hadi mwisho na kufungua masikio yetu sisi sote mwanzo hadi mwisho na kupokea kutoka kwako kwa jina la Yesu, amen. Nimeupa ujumbe wa leo kichwa kinachosema, je, kanisa letu linaongezeka? Je, kanisa letu linaongezeka? Je, seli yetu inaongezeka? Je, kwaya yetu inaongezeka au watu ndio wanazidi kuisha? Je, praise team inaongezeka au watu ndio wanazidi kujimegua polepole? Je, seli zetu zinaongezeka? Yaani unaweza kujiuliza maswali yanayofanana kama hayo. Je, idara ya kina mama inaongezeka au ndio inakwisha, inakwenda, inakwenda? Au chama cha kina baba au wanandoa, je, inaongezeka ile fellowship? Je, 35 degrees, mikusanyiko ya masingles, watu ambao hawana ndoa, mikusanyiko hiyo inaongezeka? Maana hizi ndio dalili za kuongezeka kwa kanisa zima. Kwa nini? Kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kanisa la kwanza tunaona, ukisoma pote katika Matendo ya Mitume utaona ongezeko, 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 ongezeko. Bwana akaliongeza kanisa, Bwana akalizidisha kanisa kwa wale waliokuwa wakifanya nini? Wakiokolewa. Kwa hiyo ongezeko ni sifa, ni tabia ya kanisa. Ongezeko ni sifa na ni tabia ya nini? Ya kanisa. Kama kanisa haliongezeki, basi kuna matatizo. Kusudi la Mungu ni kuongezeka kwa kanisa. Kusudi la Mungu ni kuongezeka kwa kanisa. Ukiangalia Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Yesu alitazamia au alikusudia kanisa liongezeke dunia nzima kuanzia Yerusalemu. Anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo kusudi ya Mungu au Yesu Kristo ni kuliona kanisa linaongezeka kutoka pale Yerusalemu na kwenda miji ya jirani, Uyahudi nzima ile, lakini na kuvuka mipaka kuwaendea watu ambao walikuwa hawana mahusiano, wana matengano, hawatakani. Wasamaria, mwende mpaka Samaria. Na haishii tu Samaria, kwa sababu Wasamaria kwa sehemu walikuwa ni ndugu zao, lakini adui zao. Mtaenda mpaka misho ya ulimwengu, misho ya dunia, huko ambako hamjawahi kuenda, hata kwenye ramani hamjui.
Lakini mtafika huko, na hii itawezeshwa na ujio wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akisha kuja juu yenu, mtapokea nguvu, mtapokea uwezesho, mtaweza kwenda na kuhubiri Injili kwamba Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo Mwokozi. Kwa maana Yesu Kristo au Mungu hapendi hata mtu mmoja apotee. Ni kusudio la Mungu watu wote waokolewe, wafikie toba. Tufuata andiko la Petro, hapendi hata mtu mmoja apotee. Mungu anataka watu wote waokolewe, na wokovu unapatikana kwa jina la Yesu peke yake, kwa sababu huyo ndiye aliyetolewa pale msalabani, akafa msalabani, akachukua dhambi za dunia. Tazama mwana kondoo achukuaye dhambi ya ulimwengu. Watu wote wamekosa na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, nao wanaokolewa bure kwa njia ya Yesu Kristo. Mpe Bwana makofi, maana hapana jina jingine chini ya jua waliopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Kwa hiyo tusijifariji kwa kuona watu wana dini zao wakinyenyekea na zile dini zao, wakiabudu, wakifanya namna zote za matoleo na ibada, tukafikiri bwana kila mtu na dini yake. Hapana, sisi tuna agizo, tuna mission, tuna utume wa kuiendea dunia nzima kuwaleta kwa Yesu Kristo. Leo hii dunia inaaminika ina watu wapatao bilioni 8. Bilioni 8. Lakini Wakristo, yani wote ukiwachanganya, Wapentekoste, Wakatoliki, Waanglikana, Wasabato, wanani, wote walete pamoja ni kama 30%. Yani kama bilioni 2 labda na nusu au kuzidi kidogo hapo. Hawajafika bilioni 3 kwa mahesabu ya jumla ambayo wamepokea watu ripoti hizo na kuweka pamoja. Kwa hiyo ukisema mfano, yani hata tuvute tu, yani kwamba kuna watu hawakuandikishwa, tufanye wawe bilioni 3. Bilioni 5 hawako makanisani. Na hawa bilioni 3 kuna watu waliookoka, kuna watu ambao ni dini yao tu, maisha yao wanaende wana jina la ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jukumu ni kubwa. Jukumu ni kubwa, njia zote lazima zitumike kuwafikia hawa watu. Na ndio kazi ya kila kikundi kilichoko DPC. Kama ni kwaya, kazi yako ni hiyo, imba, tukuza Mungu, lakini mwisho wa siku watu wamwijie Bwana kupitia uimbaji huo. Kama wewe ni chama cha kina mama, fanya chama, lakini mwisho wa siku watu wamtumikie Mungu, wakae katika wokovu, wamuone Bwana siku ile. Maana tumepewa wito, watu wanajumlisha hivi, mwito mkubwa tulio nao wa kihuduma ni wa aina tatu. Huduma ya kwenda juu, huduma inayotufanya sisi tumwabudu Mungu, tumwimbie, tuseme wewe ni Bwana, hapana Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe Bwana, wewe mfalme, wewe Mwokozi, Mungu mkuu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamtambua kama Mungu Mwokozi, mfalme na Bwana wetu, tunamuinua. Ndio maana tunakusanyika hapa, tunaimba, tunanyosha mikono juu, tunasifu, tunainuka, tunatoa sadaka, tunasema Bwana nakutolea, nibariki tena tena na tena na tena. Hapo ni sisi tunakwenda juu, sisi wote mikono tunaelekeza juu, tunamtazama Bwana. Hiyo inaitwa upward ministry, ministry upward. Lakini huduma tuliyoitiwa pia ni huduma ya kuhudumiana sisi kwa sisi katika kanisa. Tunakusanyika pamoja, tunakuwa katika vikundi vidogo, tunaombeana, tunashauriana, tunafundishana, tunajengana, tunaongozana. It is called ministry inward. Inward ministry. Au doing ministry inwardly. Hivi, unarudi hivi. Tunajengana, edification. Tunatembeleana sisi kwa sisi, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wale walio nje wachukiwa au sisi ni wapendwa. Haya, tunapendana sisi. Haya, hiyo ni huduma ya ndani kwa ndani. Lakini kuna huduma ya kwenda nje, Kiingereza wanaita outreach, ministry outward. Huduma Kwenda nje, kuwapata walio nje, kuwaleta ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwahudumia walio nje katika shida zao, lakini sana kuwafikishia injili na upendo wa nani? Wa Bwana. Tukienda kuwasaidia popote walipo katika shida zao, tunawasaidia kibinadamu, lakini tusiishie kuwasaidia kibinadamu, tuende zaidi ya hapo, tuwaonyeshe Yesu Kristo ni Mwokozi. Maana ukimsaidia akapona mwili alafu roho ikaenda jehanamu, hakuna faida. Kwa hiyo tunapomsaidia huyu mtu katika mwili na mahitaji yake ya kijamii na kimwili, tuhakikishe hitaji kubwa la kiroho tunaligusa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ngoja tuangalie mafundisho matatu kutoka katika kifungu tulichokisoma. Jambo la kwanza, kuongezeka kwa kanisa la ndani si lengo la mwisho. Yaani kuongezeka kanisa kwa njia ya huduma ya ndani kwa ndani sio lengo la mwisho. Ndiyo, DPC tuko hapa tunaona tunaongezeka. Nakumbuka niliwahi kusema hapa mwaka 80 ngapi nilipita hapa, kanisa lilikuwa kwenye shule kule Mnazi Mmoja, watu walikuwa wachache wanapiga makofi hivi, walikuwa kama 10 na kitu hivi. Leo tuna kanisa kubwa kama hili, limeongezeka. Lakini huu sio mwisho. Hebu kwanza tusome maandiko. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41. Neno la Mungu linasema, nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Bwana asifiwe. Watu waliongezeka 3,000. Umeona neno kuongezeka, waliongezeka watu wapata 3,000. Basi wangeweza kufurahi na kusema watu 3,000 wanatosha. Na wachungaji wengine wengi akipata watu wameongezeka watu 3,000, unataka nini tena? Kwanza watu wengi wakipata watu 500 tu wako chini 500, sasa unaenda wapi tena? Anachunga watu 500 imetosha. Na Wakristo washirika wale wanafurahi. Wengine wanafurahi tu wakiwa watu 200, maana wanakuwa kama ka familia fulani, wanajuana kwa majina. Na mpaka kila mtu nyumbani kwao ulishafika. Kwa hiyo mnajuana, nyie ni familia, hamtaki usumbufu. Sasa hao walipiga 3,000. Kwa hiyo watu kuna hali ile ya kuridhika na kusahau kusudi kubwa na wito wa Mungu kwa kanisa. Unakuta seli, labda seli iko mahali fulani, ngoja tuseme Mivumoni. Mnavuma, mnavuma, mnakuwa wengi kidogo, mkifika wangapi? Mkifika 20 au 25, basi mnasema tumetosha. Lakini kanuni ya seli ni kugawanyika. Wakifika 15 mnakata katikati ziwe seli mbili. Nyie mnaona hii jamani tumemzoea fulani, hii jamani tutagawanyikaje, wanataka kutuharibia. Alafu na kampeni zinapita chini kwa chini, tukatae wasitugawe. Mwili wako wenyewe una vitu vinaitwa seli. Hizi seli ndogo ndogo zilizo katika mwili, ili mwili wako uone umenenepa, una nguvu, ni kwa sababu seli zinagawanyika, cell division. Zinapogawanyika ka zinatengeneza seli nyingine, unapata kitu kinaitwa tissue. Na hizo tissue zinatengeneza viungo, viungo vinatengeneza mifumo, mifumo inatengeneza binadamu. Kwa hiyo kugawanyika ni muhimu, ni kanuni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wakiwa kwenye kakikundi fulani, basi hapo kikundi hicho ndio mwanzo mwisho, hawataki wazo jingine lolote. Sisi Bwana hapa ndo penyewe, hapa hatutaki kusikia. Sikilizeni, usiishie hapo. Lakini tunashukuru hawa wenzetu wao, sura ya 4 mstari wa 4, hebu tusome tena pale. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu wanaume ikawa kama 5,000. Wameongezeka kutoka 3,000 kwenda 5,000.
Mpe Bwana makofi. Kuna ongezeko 3,000 kwenda 5,000. 3,000 kwenda 5,000. Tena wakaongezeka. Hapa wamehesabu wanaume tu. Wanawake wakati ule walikuwa wanahesabiwa ni mali ya mwanaume, sawa? Kwa hiyo hawahesabiwi. Kwa hiyo kama unaona wanaume 5,000, maana yake kulikuwa na wanawake nyuma labda 10,000. Kwa hiyo kulikuwa na kukua kwa kasi, kukua kwa nguvu, kukua kwa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Je, kanisa lenu linakuwa? Ujiulize hilo swali. Kama kila Jumapili, najua watu wengi mnapenda kukaa hapo hapo mnapokaga. Huyu bwana hapo namuonaga hapo hapo siku zote. Na unawazuiaga watu wengine wasikae au wameshajua ndio kiti chako. Unaona mnajuana na kujuana, hapa ni pawile. Na wewe dada unakaga hapo hapo nyuma yangu siku zote. Na mimi nakaga hapo miaka 19 nakaliaga hicho kiti hapo. Sasa unapokaa hapo na hauoni mtu mgeni, wakiuliza wageni ni wangapi? Mimi siku hizi saa zingine hata sigeuki, maana hakuna wageni. Nyie mnajiijia wenyewe, unajileta wewe peke yako, huna wazo la kutafuta mtu mwingine uende nyumbani kwa Bwana. Sikiliza Daudi, yeye alifurahi akasema, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Mbona umwambie mtu twende nyumbani kwa Bwana alafu apate ushuhuda wa kusema nilifurahi fulani alinikaribisha kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Haukaribishi watu wa nyumbani mwako, hukaribishi majirani zako, haukaribishi watu wa kazini kwenu. Na ndio maana tukiita kuna wageni leo watu salimia, hakuna wageni, mnajileta wenyewe tu. Geuka kwa jirani yako, mwaka huu umeshaleta wageni wangapi? Muulize tu kwa upendo, ila sikujibu, maana akikujibu itakuwa disaster, itakuwa shughuli. Ni kumuuliza tu ili ajue kwamba anawajibika. Maana kutoka 3,000 ikaenda 5,000. Sisi hapa DPC tuko wastani wa 1,200 jumla na watoto wetu 1,000, 1,200, 300, 500, kama hapo. Kwa hiyo tuseme watu 1,000. Mpe Bwana makofi kwa sababu tuko 1,000. Mbona mnapiga kwa unyonge, mnaogopa? Piga sana kwa sababu kuna jambo zuri nataka kuambia hapa. Haleluya! Yaani huu ni, ngoja niwaambie, huu ni mtaji mkubwa sana. Watu 1,000. Watu 1,000. Gertrude, wewe unajua kanisa letu lile la Katoro. Mimi nilipookoka pale kwenye ile kanisa walikuwa wanasali watu wachache kwenye tutofali. Lakini tukajifunza kanuni ya kila mtu kuja na mtu. Kwa hiyo Jumapili ilikuwa siku ya kufurahi, usimame mbele walau na mtu au na watu wawili kusema Bwana asifiwe, nimemleta huyu na huyu, wamekuja kumpokea Bwana. Alafu wanapewa sema na wewe kidogo, Bwana asifiwe, na mimi Yesu ni wa kwangu. Watu wanapiga makofi kaka kaka kaka. Wewe utaonekana kichekesho kama Jumapili hautakuja na mtu. Ilikuwa kawaida yetu kufanya hivyo, tukawatiwa moyo kila mtu njoo. Kanisa letu liliongezeka kwa kasi. Hii kazi inafanywa na sisi. Sisi ndio mtaji. Watu 1,000 ni mtaji mkubwa. Hebu tujipe sasa, tuseme tu kila mtu kwa mwezi ataomba Mungu, atasema Mungu nipe mtu, Mungu nipe mtu. Bwana, yule mzungu yule alikuwa na Knox, alikuwa anasema anasali, God give me England, God, God, God. Anaiombea dunia, nchi yao, nchi hiyo anaiombea, Mungu nipe hii nchi, na Mungu alimpa. Kulitokea uamsho usio kawaida. Ombea Mungu nipe mtu wiki hii au mwezi huu, nipe mtu atakaye kuamini na nitampeleka kanisani mimi mwenyewe na tutakaa naye. Uombe Mungu. Watu 1,000 kila mtu akiomba kaja na mtu, ndani ya mwezi mmoja mko wangapi? Mniambie, mko elfu ngapi? 2. Miezi miwili mko wangapi? 2,000 mara mbili mko 6,000.
Baada ya miezi mitatu 6,000 mko 12,000. Baada ya mwaka mko wangapi? Yani it is an exponential growth. Ile ya kusema 1,000 power hiyo sio 1,000 mara mbili. 1,000 alafu unaweka power kule juu. Exponential growth. Yani huo uwezekano upo. Na Mungu anapotuambia kuifikia dunia nzima na kwamba mtu asipotee, ameshapiga mahesabu na Roho Mtakatifu yuko pale kufanya kazi pamoja na sisi. Lakini sisi tunakaa tunasema, hayo mambo bwana ni akina Abel wachungaji. Hawa wachungaji wetu hawa hawana lolote. Maana kanisa ni lile lile. Ehe, wewe umefanya nini? Ndio maana nimekuambia geuka muulize mwenzako, umeleta mgeni kwa mwaka huu wangapi wageni umeleta? Umeogopa hata kumtazama usoni kwa sababu ulisikia aibu, maana hujaleta mtu yeyote kuja naye kanisani. Habari za Yesu Kristo zinaitwa habari njema. Na kama ni habari njema, kwa nini unatunza habari njema kwako tu? Mtoto wangu jana alichukua simu yangu, sijui ilikuwaje, nilikuwa nimeangalia tukio la mtu aliyevamia mtu akienda kupaki gari, akamvamia, wakapiga picha hiyo, wakasema kuna watu wanakaa kwenye milango sio, akaiona hiyo nani, akasema daddy, kuna watu wanavamia, hii picha hii this is scary, inatisha hii. Ni habari ya kutisha. Vipi ingekuwa habari njema? Inampa furaha. Kwa hiyo tusipende sana kueneza habari mbaya tukasahau habari njema ambayo Mungu ametupatia. Kwa hiyo sisi watu hapa 1,000 kwa kanisa hili tulilojenga tuna uwezo wa kuwa na ibada 3, 4, 5. Tuna uwezo wa kuwa na washirika zaidi ya 10,000 hapa. Na ukiwa na washirika zaidi ya 10,000 mna nguvu ya kufanya mambo mengi kwa matokeo makubwa katika kizazi chetu hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea mstari wa sura ya Matendo ya Mitume 6:1-7. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, mpe Bwana makofi makubwa, walikuwa wanaongezeka hesabu yao. Alafu ugeuke kwa jirani yako, je, wanafunzi wanaongezeka kanisani hapa? Hayo ni maswali ya kujiuliza. Msiniachie peke yangu, mimi ndo nakosa usingizi usiku, najiuliza mbona watu hawaongezeki, wako wapi? Mjiulize nanyi, mwende yanawachoma mioyoni mwenu, mwende yanawaganga, yanawapenya. Ehe, utuumie wote. Maana pengine mimi naweza nikamkasema, oh, ataulizwa mchungaji Abel. Leo nimewaambia wote. Tutaulizwa wote. Pesa yetu tutaulizwa wote. Huko kwenye kikundi cha kina mama Mvumoni, unawaambiaga habari ya kuokoka? Au mnaongea tu habari za hela na kusaidiana wakati wa misiba na ndoa? Waambie mimi ni mchungaji. Kabla sijawa kwenye ushirika huu, mimi mchungaji. Nahubiri habari za Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Waambie wale walio kwenye chama chenu cha Musoma kusaidia cha kufa na kuzikana. Yaani eti watu wanapenda chama cha kufa na kuzikana, lakini hawataki kusema kitu cha msingi cha aliye naye mwana ana uzima wa milele. Jamani, mpe Bwana makofi kwa ajili ya uzima aliyoleta Yesu Kristo. Hebu Yesu awe ndiyo theme ya maisha yetu. Let Jesus Christ be a theme of our life in everything. Popote tukiwa, chochote tunachofanya, Yesu Kristo na wokovu aliotuletea iwe ndiyo jambo kuu. Iwe ndiyo jambo kuu. Kwa hiyo hawa wakawa wameongezeka. Endelea hapo, anasema hesabu yao ilipokuwa inaongezeka, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wajane walisahauliwa, maana wamekuwa watu wengi, hao ni maelfu. Wale tenashara au 12 wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Aha, kumbe mitume walikuwa sasa wanajishughulisha na namna ya kugawa chakula na mahitaji ya watu badala sasa ya kuhubiri tena. Hiyo ikawa sio shughuli ambayo ni ya muhimu, wakajikuta wanajiingiza huko. Sasa wakagundua sio vizuri. Mstari unaofuata, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tudumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume. Na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao. Neno la Mungu, angalia sasa, likaenea. Soma tena hapo. Na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Makofi mengine kwa Bwana. Hesabu ya wanafunzi ikazidi sana. Tafsiri za Kiingereza nasema and their number increased rapidly, rapidly, yani kwa kasi. Hapa mjini tuna kitu wanaita mwendo kasi. Kuna mabasi ya kawaida na kuna mabasi yasiyo ya kawaida yenye mwendo kasi. Yani ninapofumbaga macho kama hivi nikiwaangalia, yani nauona mwendo kasi wa ile kanisa kuongezeka. Oh, mwendo kasi kabisa. Bwana gusa roho zetu. Bwana gusa roho zetu. Angalia hapo, anasema na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Hesabu ikazidi sana. Tafsiri za Kiingereza inasema hesabu yao iliongezeka kwa kasi, rapidly. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Niwaambie watu wa Mungu, hesabu ya kanisa hili la DPC au la watu waliokoka itaongezeka kwa kasi sana endapo watu wa Mungu tutajua nafasi yetu. Sisi wachungaji, Pastor Gertrude, Pastor Martini, Pastor Patroba, Pastor Mwende, Pastor Abeli, wazee wa kanisa, viongozi wa idara mbalimbali, washirika wote, kila mtu ajue ya kwamba kusudio la Mungu ni hilo. Lazima ujibu swali, je, kanisa lako au lenu linaongezeka? Angalia wenzako, kanisa likaongezeka idadi kwa kasi, na watu wengi hata wale waliokuwa tishio wakaitii ile imani ambao ni makuhani. Seli zetu ziwe ni mahali pa kuchangia mchango wa kuongezeka kwa kanisa. Ibada zetu zote kanisani kama hapa iwe ni mahali pa kuchangia kuongezeka kwa kanisa. Mikusanyiko ya waimbaji, mikusanyiko ya vijana iwe ni mahali pa kuongezeka kwa kanisa. Mikusanyiko ya kila namna itakayofanya, isiwepo chochote kitakachofanya kwa jina la Yesu bila kuwaza kuongeza idadi ya washirika. Wanasema to depopulate hell and depopulate heaven, yani kuwanyakua watu wasiende kuzimu na kuwajaza watu wapi? Mbinguni, kwa jina la Yesu. Tusione kawaida tukafurahia na kuona kawaida mtu akifa hajamwamini Yesu. Ni huzuni. Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Ezekieli. Mimi sifurahii mtu akifa katika dhambi, roho yangu inasikitika. Ndivyo Mungu anavyosema. Lakini anatugeuzia kibao, anasema ole wako wewe uliyejua njia ya uzima alafu hukwenda kumuonya. Nimwambiapo mtu mbaya utakufa, hakika mtu huyo mbaya atakufa katika dhambi zake. Na wewe mtu wa haki, kama hukwenda kumuonya huyu mtu, damu yake itadaiwa kwao. Kanisa tutadaiwa. Ni wajibu wetu kuwaokoa, kama Biblia inasema kuwaokoa wengine katika moto, yani kuwafikishia habari njema ya wokovu iliyo katika Yesu Kristo. Na kanisa hili inaonekana kama halikuwa na mpango madhubuti wa kwenda sasa nje ya maeneo yao. Waliendelea kukua na kuongezeka kama kanisa la ndani Jerusalem, lakini mawazo ya kama walivyoagizwa na Yesu wakawa hawajayatia katika utekelezaji. Hebu tuangalie jambo la pili. Huduma ya kanisa kuwafikia walio nje ni ya lazima. Huduma ya kuwafikia walio nje, yani huduma nje, outward ministry, it is imperative, it is a must, it's a command. Ni amri, ni lazima kwa gharama yoyote. Kwa hiyo tunaweza tutake au tusitake, lakini ni lazima.
Tukitaka Bwana asifiwe, tusipotaka kusudi la Mungu litatimia kwa anavyojua yeye. Tusome Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 8. Hebu sikiliza hapa. Siku ile au siku zile ikatukia adha au shida au taabu kuu ya kanisa lilokuwa katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria. Umeona sasa kama Bwana alivyoagiza, mwende mwanze Yerusalemu, mwende Uyahudi na mwende Samaria. Wao wakawa wamekaa tu kuongezekea hapo hapo Yerusalemu. Biblia inasema ya kwamba kukatokea adha, kukatokea shida, wale wa Kristo, lile kanisa likasambaa, wakasambaa wakaenda Uyahudi, miji mbalimbali, wakaenda na Samaria, isipokuwa hao mitume. Mitume ndio walibaki, sio walijificha wapi, haijaeleza vizuri sana, lakini wao wakabaki pale nani Yerusalemu. Endelea. Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri lile neno. Umeona hapo? Sauli na kwa mamlaka ya wakati huo akaruhusiwa kushiriki mateso ya kanisa. Kanisa likaingia katika shida na mateso kwa sababu lilionekana kama ni tishio la dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo Wakristo wakatawanywa, wakafungwa gerezani, wakakimbia, wakaenda mbali, wakaacha miji yao na maeneo yao na kanisa lao na mikusanyiko yao, wakaenda huko. Lakini Biblia inasema, lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno. Aha, walipotawanyika wakalihubiri lile neno kama kusudi la Mungu. Ndio maana nimesema kwa gharama zote zile lazima kwenda nje. Tukikataa kwenda tutalazimishwa. Naogopa kulazimishwa, bora kujipangia mapema ili uende vizuri, upande na gari vizuri na nauli, uende urudi na nyumbani, uende ulele na mke wako umwache salama, au mume wako na watoto nawacha salama, uende urudi, mambo yako. Lakini tukikataa atatulazimisha. Maana si yeye ni Bwana. Maana ya Bwana sisi ni nani? Ni watumwa wake. Mahusiano yetu tulio nayo na Mungu au na Kristo ni ya Bwana na mtumwa. Bwana ana mamlaka, mtumwa anatakiwa kufanya nini? Kutii. The master has authority and the servant has to obey. Sasa tusipotii kwa kutaka, tutatii kwa lazima. Wenzenu, si Biblia ndio hii? Hii si ndio Biblia jamani? Hii ndio iliyotukusanya wote. Angalia, Mungu akasema, Mungu anasema kanisa likapata adha, shida, wakatawanyika. Lakini walipotawanyika wakalihubiri ile neno. Oho, kusudi la Mungu likatimia. Mstari wa 5. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Endelea. Na mkutano kwa nia moja wakamsikiliza maneno yake yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakalia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopoza na viwete wakaponywa. Hebu mpe Bwana makofi hapo. Mstari wa 8, ikawa furaha kubwa katika mji ule wa Samaria. Umeona, walikuwa wamewanyima furaha, wakawaliza, Mungu akawaliza Yerusalemu, alafu Samaria wakacheka. Mpe Bwana makofi kwa hilo jamani. Umeona hapo kuna kulia, mwenzake akacheka. Kwa nini tusicheke wote? Kucheka wote ni hivi, ni kuwa na mipango mizuri. Tunakuwa na mipango mizuri, tunakuwa na makusudio mazuri huku, alafu tunakwenda na kule ambako hawajapata habari za kucheka na kufurahi, tunawapelekea nao wanacheka na sisi tunacheka. Win win. Lakini hapa ambapo walikuwa wamejifanya vingunge, wao wamekaa sasa wamefurahi, watu elfu wote hawa, jamani mimi ndo kiongozi wao. Na washirika wametulia tuli. Hata yale maandiko na maagizo Yesu aliyosema mwende Yudea, Samaria na mwisho wa ulimwengu, hawayaoni kama yalikuwa yana maana. Kwa hiyo wakawa wamepushiwa na wakasababisha furaha kule Samaria. Ninamuona Filipo akienda Samaria.
Huyu Filipo alikuwa ni shemasi. Shemasi tu wa kanisani, shemasi ambaye anasimamia ugawaji wa chakula kanisani. Kumbe alikuwa na vipawa ambavyo vimeishia tu kwenye kugawa chakula na kuwagawia wajane. Jamani, wewe pita huku, wewe pita huku, pita hapa, mjipange sasa huu mstari. Anawagawia chakula, wanaenda nyumbani. Filipo wewe hana upendeleo. Basi kumbe Filipo ana uwezo wa kufukuza mapepo. Filipo ana uwezo wa kuombea viwete wakatembea. Filipo ana uwezo wa kufanya mji mzima ukafurahi wa Samaria. Mpe Bwana makofi. Unaweza, tunaweza. Watu wanasema, hey, mbona sasa hapa mapepo hayatoki? Mimi sitaki kanisa lenye mapepo mapepo. Mapepo yako kule kwamba hawajaokoka. Hawa mlioko hapa wote mmeokoka. Kama kuna mtu mwenye ambaye hajaokoka, njoo leo tukuombea hapa, na kama kuna mwenye mapepo leo tunayatoa hapa. Sasa kila siku eti tunataka kanisa la watu, na wewe ulikuwa unaimba kwaya hapa, tena unakwenda hapo mbele. Nini hiyo? Nini? Mniambie. Wewe ndio wakwenda kufukuza mapepo Samaria huko. Wewe ndio wakwenda kufukuza mapepo Manzese huko. Wewe ndio wakwenda kutoa mapepo kule Mabatini wapi huko. Wewe huyo, mpe Bwana makofi. Nenda kafukuze pepo wabaya. Bwana akupake mafuta ufanye maajabu. Filipo akatikisa mji wa Samaria. Samaria haikubaki kama ilivyokuwa. Samaria ilikuwa na watu wenye mapepo na wachawi. Akawaambia yuko Mungu wa mbinguni. Filipo alienda mwenyewe. Nilitoa ushuhuda, nikakumbuka nilipokuwa pastor Iringa, na sio Iringa tu na sehemu zingineko, nikiwa kijana mwenye nguvu. Sikuwa nahitaji lazima tuwe wawili. Nilikuwa natoka mwenyewe, naenda na Biblia yangu, naingia nyumba kwa nyumba. Nikakumbuka asubuhi nilisema sasa, nikakumbuka siku moja nikiwa Iringa mjini, nilikuwa nimejiwekea kawaida yangu, navaa koti kangu, natia na katai ili walau kunitambulisha kwamba huyu sio tapeli. Nashika na Biblia yangu kubwa, sio kadogo kakuficha mfukoni, naishika na Biblia yangu mwenyewe naenda, au tunaenda na Gertrude, siku zingine na wagawa kanisa lote lile. Tulikuwa wachache wakati wa kuanza, lakini nakumbuka wakati tunatoka tuliacha watu karibu 100 wanakusanyika pale. Lakini tunawagawa wakati mwingine nasimama nasema leo jioni, ibada ya jioni, leo hatusali hapa, leo tunakwenda huko nje. Kwa hiyo kila mtu asimame alipo, anasimama. Anasimama mshirika, chagua watu wawili watatu, wewe na yule na yule, haya mko watatu, wewe na huyo na huyo na mko watatu, haya shikeni Biblia zenu mwende huko mitaani, tutaonana baada ya tunapeana lisali moja, mtoke mwende mkawaambia sisi tumeokoka na nyinyi mnaweza kuokoka. Basi wanaenda. Baada ya muda wanarudi, tunamalizia ibada. Mpe Bwana makofi. Basi mimi niko na kawaida yangu, natoka na Biblia yangu, najiendea, naenda nagonga kwenye nyumba za watu, au nakuta vijana mitaani, nashirikisha na neno la Mungu. Asi hivyo. Siku moja nikatoka nikaenda nikagonga kwenye mlango fulani. Nyumba niliona ilikuwa nzuri, nyumba nzuri imekaa mahali hivi. Kaenda nikaigonga nge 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 nge. Nikasema nasubiri kitakachotokea. Unajua kuna kuwa na kawoga fulani hivi kwenye nyumba za watu tena, jamani, huna mkataba nao, hamjuani, eh? Nikaona mlango ngwi, akatoka jamaa. Nikaona ni mtu decent, ni mtu na heshima zake. Kanisalimia, habari yako kaka? Na mimi nzuri bwana. Habari yako? Nzuri. Nikamwambia mimi bana naitwa fulani, nikajitambulisha, ni mchungaji wa kanisa lile pale mlimani unapaona pale. Mimi ni mhubiri wa Injili, naenda kila nyumba kuambia watu habari njema ili wamjue Bwana. Akacheka kidogo, halafu akasema, kama umejua, karibu ndani. Nikaingia, tukafika sebuleni. Nikajua tutakaa pale. Akaniambia, njoo huku. Wanasemaga nyumba za watu wengine huku, na hapa niko mwenyewe na hakuna mtu anajua niko wapi. Mungu anajua. Nikafuata sasa nyumba, mlango ukafunguliwa, ngwi, kaingia.
Nikaona kama kuna vitanda huku na huku. Akaniambia karibu huku. Tukapita tena, akafungua mlango pembeni, kwip, tukaenda. Ku. Fika hivi nikakuta chumba kikubwa na kitanda kikubwa na mtu amelala pale mdhaifu. Akasema huyu ni mke wangu, sijui kama atakuwepo mpaka lini, lakini naomba umwambie hizo habari njema ili ajue huyo Yesu uliyemsema, maana mimi nimesikia furaha, nadhani na yeye atasikia furaha. Nikaanza kuongea naye, alikuwa hawezi kufanya hivi wala hivi, amenyoka. Nikaona akafanya hivi, akatabasamu, nikamuongoza sala ya toba, akafanya hivi kwa furaha kuu. Hatutaeleza sana habari hizo, ila nakumbuka huyu bwana nilimbatiza katika mto mkubwa wa Ruaha, huyu bwana. Kwa hiyo habari njema ni lazima tuzipeleke, tusiogope. Ni saa yetu kila mmoja kuhakikisha ya kwamba kanisa linafanya nini? Linaongezeka na kuleta furaha kwa watu. Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 19 hadi 23. Neno la Mungu linasema, basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano wakasafiri hadi Foenike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao. Mnaona hapa, wakakimbia wakapanda wakaenda Asia Minor, yani Asia ndogo. Badala ya kuhubiri kwa watu wote, wakachagua watu wachache, wakawa wanahubiri kwa Wayahudi tu walio katika utawanyiko. Endelea mstari unaofuata. Lakini at least wanahubiri. Lakini baadhi ya hao waliokuwa watu wa Kipro na Kirene, nao walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi wa Kiyunani, wakihubiri habari njema za Bwana Yesu. Umeona? Aha, likaja kundi jingine la hawa watu waliokuwa watu wa Kipro kule Cyprus, na wengine kutoka Kirene. Kirene ndio huku Tunisia, Afrika, maeneo hayo ya Tunisia. Hao wao wakawahubiri na watu wa mataifa wa Yunani, wakawashirikisha neno la Mungu. Kwa hiyo kanisa likawa kubwa pale wapi? Hapo Antiokia. Wakahubiri habari njema za Bwana Yesu Kristo. Endelea. Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, watu wengi wakaamini, wakamwelekea nani? Bwana. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwa Yerusalemu, wakamtuma Barnaba aende hata wapi? Antiokia. Wakasema, hey, kumbe kule kanisa lile, nenda kule kasaidie. Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu, akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Kwa hiyo hawa waliotawanyika wakaenda kupeleka injili kwa mataifa, wakavuka mipaka, wakavuka mipaka ya Uyahudi, wakaenda Samaria kwa maadui zao, wakavuka mipaka ya Samaria, wakaenda mpaka kwa mataifa ya nje kabisa, mbali na Wayahudi na watu wasiokuwa na asili yoyote ya Kiyahudi. Wakasikia neno na kanisa likafanya nini? Likaanza. Tunawajibika kuvuka mipaka yetu. Tunawajibika kufanya huduma ya nje ya kanisa letu, kwenda zaidi. Tunawajibika kuvuka mipaka ya mila na desturi zetu, mipaka ya kijamii. Kuna watu wengine wanajiweka, sio wanajiweka, ndipo walipo, wako kwenye kundi fulani katika jamii la watu fulani, katika wanaita daraja, wako kwenye madaraja fulani. Kwa hiyo katika madaraja yetu yale tuvuke mipaka ya madaraja, tuwaendee watu wa aina zote. Hawa walifungwa na Uyahudi wakaanza kuongea na Wayahudi tu, lakini kwa watu kutoka Kirene na kutoka Kipro au Cyprus Wakaanza kuzungumza na Wayunani wengine, wakasema jamani, hii neema ni yetu sisi sote, maana neema ya Mungu imekwisha kufunuliwa, nayo yawaagiza watu wote watubu, wamfuate Yesu Kristo, waache mabaya, maana iko siku Mungu ameiweka atakaohukumu watu wote dunia nzima kwa jina la nani? La Yesu. Kwa hiyo wakaanza kushare na kuvuka mipaka. Hata tunapoongelea habari ya seli, vuka mipaka. Usiogope kushirikiana na watu ambao wewe umewazidi uchumi, au wamekuzidi uchumi, au wamekuzidi elimu, au wewe umewazidi elimu. Vuka mipaka. Hii tunaongea habari ya kanisa. Mpe Bwana makofi. Vuka mipaka. Kuna watu ni wastaarabu sana, wanaona shida kwenda kwenye seli na kushirikiana na kina fulani. Hebu geukia jirani yako mwambie vuka mipaka bwana. Nenda kwenye seli. Seli, seli, seli. Vukeni mipaka. Twende mbele. Majirani zako unaogopa kuwatembelea, unawaona ni wa chini sana. Vuka mipaka. Nenda kwao kaonge nao. Hao majirani zako wengine unaona wako juu sana, hawa ndio waliofanikiwa. Yani wamefanikiwa kwani walizaliwa na hela? Alizaliwa akiwa uchi, hana kitu, kanalia ng'aa ng'aa. Alafu siku ya kufa ataenda mwenyewe, hela zote zitabaki. Na lijumba zuri lile wataingia wengine, pengine wewe ndio utaishi humo. Nani ajuae? Haya mambo bwana ni ajabu sana bwana. We vipi? Mungu aliweka bwana, aliweka sintofahamu duniani. Yaani wewe ukifumba macho ukaangalia unakaa unasema kweli kweli sijui mambo mengi. Ungejua ya kesho ni nini, leo ungekuwa makini sana. Lakini kwa sababu hujui kesho kutatokea nini, ndio maana sometimes unajifungia hapo ulipojifungia. Tumalizie jambo la tatu. Huduma ya kanisa kuvuka mipaka inahitaji kupangwa kwa makusudi, yani kukusudia. Inahitaji kukusudia, to be intentional, purposeful, kukusudia. Sio tu kwamba itatokea tu siku fulani, kukusudia. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri. Unajua Nigeri maana yake mweusi. Kwa hiyo alikuwa mtu wa kutoka huku. Na Lukio Mkirene mwingine kutoka huko Tunisia. Na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli walikuwa hapo Antiokia. Endelea. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Tafsiri za Kiingereza zinasema and they sent them, wakawatuma, nitengeeni. Kwa hiyo hapa tunamuona Paulo na Barnaba wanakuwa mitume wa missionari wakitokea kwenye kanisa la Antiokia na kwenda Asia Minor pamoja na Ulaya, wakaenda Uturuki, wakaenda mpaka Ulaya huko kote ile, wakaizunguka Makedonia, wakazunguka huko Korinto na kila mahali, wakapeleka neno la Bwana. Makanisa yakaanza kwa kukusudia, na wakaenda, alafu wanarudi wanatoa taarifa hapa, baadaye wanaenda na Yerusalemu kutoa taarifa kwa kanisa. Kwa hiyo kukawa na mfumo wa kukusudia. Kwa hiyo kutoka isiishie tu kwamba itakapotokea, ni lazima tukae chini tupange mipango. Roho Mtakatifu anasema nitengeni Barnaba na Sauli. Kwa hiyo huu wito wa kanisa kuvuka na kutoka nje na kwenda kufungua makanisa na kupeleka habari njema unahitaji kupangwa kwa makusudi. Kutii neno, kwa sababu neno limesema nendeni. Lakini pili, pale wanasema kutii neno, nasema nendeni, au pale Roho Mtakatifu akawaambia kanisa nitengeeni, wakasikia na wakajua kweli Bwana amenena. Lakini pia kutuma watu sahihi, nitengeni Barnaba na Sauli. Hatupeleki tu mtu yeyote kazi yake kwenda kula hela. Tunapeleka mahela, yeye anakula tu kachu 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 kachu. Aenda afanye kazi. Bwana asifiwe.
Hatujaitiwa kula hela, tumeitiwa kuhubiri Injili. Na watu wote mnaoingia katika huduma hii, tambueni hivyo. Pastor Filipo, umeitwa kuhubiri Injili, Gertrude, Maritini, Mwende na kila mtu na yeyote atakayekuja. Tambueni, huo ndio wito tulioitiwa. Kupanga kwa makusudi kwenda kuanzisha kazi ya Bwana, na kazi ya Bwana isimame na isonge mbele. Tulifanya makusudi mazima, tukasema tunaanzisha kanisa Dodoma. Wengi wenu mmeshajua, mmeshaonyeshwa hata hapa picha fulani, kanisa la Dodoma linaendelea. Kuna kanisa tulikuwa hatujawaambia nyie kanisa, tuna miaka 3 tumelianzisha chini ya mkoa, lakini DPC inatoa hela kumlipa huyu mtumishi na kulipa kununua kiwanja. Juzi tumetoka kwenye tuliokuwa kwenye semina ya kina watu wanandoa. Nadhani mliona mchungaji aliyeko huko na mke wake walisimama kwa maneno mengi, jamani DPC asante sana, hii kanisa mumeanza wenyewe na tutaweka jina pale DPC. Mimi nikaenda nikamwambia, msiandike DPC, muandike Kibaha Pentecostal Church, yani KPC. Yani na kiwanja pale na DPC yenu hii hapo mmeiona sasa. Sasa vipi bana? Mpe Bwana makofi makubwa bwana. Yule pastor na ana msaidizi wake tayari ameshaweka pale. Sijui kama unaweza kuweka na picha kama ulichukua na zingine mle. Unaona hao ni wamo mle wanaimba kwaya wanafurahi. Na mimi niko nacheka na furaha, haleluya, Bwana asifiwe. Hii kanisa ina miaka 3 sasa. Na hatuwezi kukuambia ni shilingi ngapi tumeweza mama mchungaji yule pale. Yule mama ni afisa elimu wa wilaya Mataluma. Huyu bwana alikuwa askofu wetu kule kusini Songea na makanisa kule. Akasema mimi siwezi kuacha mke wangu aende kule, mimi nikae na uaskofu. Uaskofu achukue mwingine naenda kuanza upya, lakini nitaanzaje? DPC mko tayari? Tukasema tuko tayari. Tukatoa hela na yeye akaanza kanisa, na ndio hilo hapo. Na mke wake anaendelea na kazi, na kazi ya Bwana inafanya nini? Inaendelea. Mbona hampi Bwana makofi? Nyie mna wivu nini? Msio mnasema tunatoaga sadaka na mafungu yetu ya 10, Abeli anakula. Mimi sili, nakula kawaida tu. Angalieni nilivyo, sina kitambi, sijajaa hapa. Mahela yenu yanafanya kazi. Ushahidi upo kwamba hela zenu zinafanya kazi ya Bwana. Wa kunishtaki asimame, tutaargue. Hela zenu zinafanya kazi ya Bwana. Tokeni nje msimame, ili lijengo mliangalie ndio hela zenu. Lile pale mliangalie ndio hela zenu. Huko Dodoma mwangalie ndio hela zenu. Kibaha na sehemu nyinginezo. Tunapeleka hela kufanya kazi ya Bwana kwa makusudi. Mimi sijaitiwa kula hela. Nilianza bila hela na nitamaliza bila hela. Bwana Yesu asifiwe. Kijana yeyote unayesikia wito, achana na mawazo ya kutajirika. Mimi ni mchungaji hapa, nimechunga makanisa mengine, na leo mimi ni askofu mkuu msaidizi wa Tanzania nzima. Na wajua wachungaji wengi, na wajua, najua hata mawazo ya watu wengi, ukiwasikiliza mkianza kuongelea habari ya utume, najua mtu akifikisha washirika kadhaa kadhaa wakamjengea kanyumba, akapata na kagari, sijui anaendesha endesha hapo, nimefika. Mawazo mengine hayapo. Ni lazima tuwaze zaidi ya maisha yetu ya binafsi, tuwaze kuifikia dunia. Hebu angalia bilioni 8 zitafikiwaje kama tumekaa tu unafurahi ukipiga kakiyoyozi, alafu ukapaki hapo ukala viazi na mayai, basi unasema Bwana asifiwe sana. Hii ndio huduma sasa. Nani alikuambia hiyo ndio huduma? Huduma ni zaidi ya mayai na viazi. Huduma ni kuwaona kanisa linafanya nini? Linaongezeka. Mpe tena Bwana makofi. Na ninapomaliza niseme kwamba wito wa aina tatu wa kihuduma kwa Mungu ufanywe kwa ubora, kwa kanisa ufanywe kwa ubora, na kwa nje kuwafikia watu wengine ufanywe kwa moyo wa kujitoa na kukusudia. Muda ni mchache. Kanisa kikawaida, kitakwimu, Kuna maeneo mengi sana linaporomoka, linaisha. Nani atapeleka ujumbe kama si mimi na wewe? Kama sio kanisa ambalo liko established likajua kusudi lake, kama sio seli imara na idara mbalimbali zilizo imara, na wote tukapata mwito wa kumtumikia Mungu.